Tusalie katika masuala ya kisiasa, mtazamaji wangu, na ni kwamba kiongozi wa NARC-Kenya Martha Karua muda si mrefu amekuwa akisema na vyombo vya habari huku akitoa mustakabali wake kuendelea kuwa katika muungano wa Azimio la Umoja. Hii ni kufuatia hatua ya kinara wao Raila Odinga kuamua kufanya kazi kwa karibu na Rais William Ruto na vilevile kujumuishwa katika baraza la mawaziri. Je, Martha Karua anasema yupo ndani ama anaondoka Azimio? Tumsikize mwenyewe.
Justice, equality, and democracy, all anchored in the rule of law. Today, at the tail end of 2024, 14 years after the promulgation of the Constitution, we are in a chaotic environment, witnessing the breakdown of the rule of law and all our foundational principles. We are grappling with profound challenges, and the answers lie in bold leadership with a clear and unwavering resolve. This is what we seek to provide as NARC-Kenya. As a political party, we seek to be an integral part of the solution to whip up our beloved nation and its citizens to order, back to the path of building and living the Kenyan dream, which is so well articulated in the preamble to our charter, the Constitution of Kenya.